Huyo ametuhumu dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hajanigusi mimi Muhammadi, hajakugusi wewe, amegusi dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watatuhumu sheria, watatuhumu kitabu, watashakia vingi. Amegusi dini ya Mwenyezi Mungu. Uktuluhu walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, muweni hata kama atashika kitambaa cha al-Kaaba, muweni. Walimtafuta anakimbilia Maka, alivyokimbilia Maka, mahia ila ayamu. Usithubutu kusapoti watu wa bidaa. Mahia ila mas'alatul waqti, ni maswali ya wakati tu, yatakukosi haya maswali. Usithubutu kusapoti mtu mbaya. Mahia ila mas'alatul waqti, ni maswali ya wakati tu, ataibuka tena, alafu utashindwa kutuambia ulifanya nini Abdallah Ruwaibida. Sikiliza jinsi sheria inavyokwenda. Ndugu zangu waumini, tayari Mtume Muhammad kisha tangaza muweni. Wanamuuliza Mtume, muslimun, ni Muislamu, muweni walau kana mutaaliqan bi astari al-Kaaba, hata kuwa kama ameshika al-Kaaba, muweni. Mtu akikimbilia haramu hakuna kuuawa. Mwenyezi Mungu anasema faaminuhu, mpeni amani, dayiqu alaihi, mziwieni, mnyime chakula, atoke. Akitoka muweni, lakini ndani ya ile nyumba tukufu hauliwi. Tayari Mtume ametoa ruhusa, muweni, amegusi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, amekwenda hivyo mpaka imefikia Mtume anakwenda Ghazwatu Hunaini. Alivyofikia katika Ghazwatu Hunaini, watu wa Taifu wakamwambia unakimbilia huku, hatakuacha. Ndivyo hivyo sunna haitokuacha, itakukabili. Leo unazungumza, unafuatana na watu wabaya, leo unatafuta wingi, eti unavunja sunna. Sunna sio ya mtu, sunna ni yake Rasulullah, na ndio Uislamu. Sunna sio ya mtu, ni yake kutoka mtume wako, sio kitabu cha mtu. Sunna sio fahari ya mtu, ni sheria tunalazimika kupanda. Hakuna yoyote atakaya anathubutu, hakuna yoyote ana haki ya kukaa nje ya sunna. Sote tutakwenda katika sunna, sote tutalazimika kuingia. Yule ambaye hataki sunna atatafuta dini nyingine. Ndiyo dini inavyozungumza, ni sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo sunna. Wewe tafuta pa kwenda, lakini madama uko Muislamu utaguswa, utaambiwa, utazungumzwa mabaya yako tu. Ndo dini. Zile hikma ambazo watu mnadai, wanadai eti mtu akifanya jambo asiambiwi, kazungumza katika mitandao, hizo sio dini, sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walimwambia Mtume, kile ambacho unakificha tunakiona. Falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha, Zaidi wakati tulikwambia akimuacha mke wake utamuoa Muhammadi, ulijinasibisha kwake akawa ni mwanao burhati mina zaman, nyakati fulani ukamwita mtoto na yeye akakuita baba. Mwenyezi Mungu nikateremsha sheria ya kuvunja hicho kinasaba, lakini sasa Zaidi ameoa, nimekwambia utamuoa mke wake akimwacha, unachelea. Mwenyezi Mungu akamwambia usiwachelee watu, nichelee mimi. Akazungumza moja kwa moja, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, wataambiwa tu la maladha lahum fil biladi, hawana nafasi tena katika nchi. Mtaambiwa tu, ukiwa imamu utaambiwa wefatana na mshirikina, ukiwa maamuma utaambiwa wefatana na mtu wa bid'a. Jikunje, weka NATO, Hilful Atlasi, mtaambiwa. La maladha lahum, hakuna nafasi ya amani tena. Huyu ni wakati wenyewe kuambiwa rudieni katika sunna, acheni kuvunja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dini sio ya Abu Bakri na Ujuma, hii dini sio ya Uthmani au Umaru, hii dini sio ya Idi au Abdu, hii dini sio ya Abdallah au wengine ambao takfa inawezekana majina siyatambui. Sio dini ya mtu, sio dini ya mtu, ni dini ya Allah. Jinsi alivyotaka tufanye tutafanya. Wewe nenda nyuma, uambie, uthibitishe, uzungumze haya, utaambiwa ndivyo dini inavyozungumza. Unapokosea zallatu alimi, zallatu alimi, kuteleza kwa msomi, amezaa nje, ataambiwa umezaa nje kwa nini? Hili ndilo linalouma. Tufiche tarehe ya nini? Kwa nini ulifanya? Utaambiwa ulikwenda kufanya uhuni, Utaambiwa zallatu alimi, kuteleza kwa msomi kuna vunja dini. Acheni kufanya utundu katika dini.